Kigoda chetu leo tumebarikiwa kupata ugeni na huyu ni Epiphania Mchau, huyu ni mwenyekiti UWT tawi la Ndachi, na leo tukijikita zaidi kutazama ukatili kwa wanawake na watoto kwenye eneo lake kama kiongozi wa wakina mama kutoka Chama cha Mapinduzi eneo hilo la tawi la Ndachi kule. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Ndachi wanasemaje huko?
Ndachi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Naendelea vizuri.
Sana.
Sawa.
Ni awamu yako ya ngapi kwenye uongozi?
Hii ya mwengo ya kwanza kwenye uongozi.
Ilikuwaje? Hebu tupe experience kidogo.
Mimi ni mwanasiasa ambaye nilianza muda kidogo kupambania siasa kwa sababu napenda siasa. Nikaingia kwenye mchakato mara ya kwanza, lakini soko kwa 2010, awamu iliyopita 2020 nilikuwa kwenye kata ya Chang'ombe nikagombea kwenye nafasi mbalimbali, lakini sikufanikiwa.
Mwaka gani ndio umeanza?
Baada ya kutoka Chang'ombe na kuhamia Ndachi, kwa sababu alikuwa sasa ndo makazi yangu ya kudumu, kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kupata nafasi hiyo ya mwenyekiti wa wanawake UWT tawi la Ndachi.
Mchakato ulikuwaje yani wakati unaomba ushindani na nini?
Siasa ni ngumu. Siasa ni ngumu, mchakato ulikuwa ni mgumu, tulipambana. Maana kila mtu ana nafasi, kila mtu anajua siasa, watu wanapenda pia uongozi. Tulichuana na nashukuru Mungu nilipata. Yes.
Sawa sawa.
Okay. Kwenye nafasi hii ya mwenyekiti wa UWT tawi la Ndachi, labda tuifahamu pia hiyo nafasi na majukumu yake pia yanakuwa ni yapi?
Ndio. Mwenyekiti wa UWT tawi la Ndachi. Yaani mwenyekiti ni umoja wa wanawake wa CCM Tanzania. Wanawake hawa wanasimamia majukumu ya kuangalia wanawake, kupambana na haki za wanawake, kupambana pia na haki za watoto, na mambo kama hayo. Na lakini swala la siasa ndani yake.
Kabla tujaje kwenye kuunganisha nafasi yako na kuendelea kupambana na masuala ya ukatili, kipi ambacho unajivunia mpaka sasa kwenye hii nafasi yako?
Tumefanya mambo mengi, tumeunganisha wanawake na taasisi mbalimbali. Kuna taasisi kama mshaisikia taasisi ya Wauvi, kule kwetu tumeunganisha wanawake pamoja na taasisi hiyo kwa ajili ya kuwaletea wanawake maendeleo, kuwapa wanawake elimu ya ujasiriamali, na wamefanikiwa, wamepata elimu ya ujasiriamali. Na taasisi zingine ambazo tumeunganisha za mikopo. Kuna hii mikopo ya halmashauri ilikuwa inatolewa, tumeunganisha wanawake kule na kuwapa elimu. Maana wanawake wengine wengi hawajui. Wanasikia mikopo mikopo, wanainuana kiuchumi, lakini hawajui wanaanzia wapi, wanaingilia wapi. Kwa hiyo hii inatuunganisha na wanawake na kuwatafutia fursa waweze kujikwamua kiuchumi.
Tatizo ni nini bado kwa wanawake?
Tatizo ni uelewa na kutambua haki zao. Wengi hawatambui haki zao, wengi hawajitambui. Yaani nitambue mimi ni nani, nataka kufanya nini, nifikie malengo yangu na ndoto gani kwa ajili ya mafanikio yangu na familia yangu. Wengi hawaelewi. Wengi wamefungwa kwenye uzio, wigo wa kutokutoka kufuata haki nani, kufuata maendeleo, kwa kupambania haki zao. Wamekaa kwenye boksi moja kiasi kwamba mawazo mapya wanakosa.
Inasababisha nini?
Hiyo ni mfumo dume, kwa sababu maeneo ya kule kwetu wengi ni wale wanawake ambao wamezoea kuletewa. Kwa hata akitoka, mkoa unamsurprise mwanaume, imekuwaje ukatoka? Umeenda wapi? Kufanya nini? Kwa ule mfumo dume, kwa nini unatoka? Kwa nini unatafuta na kati mimi natakiwa nikuletee? Ndio inasababisha wanawake wanashindwa kupambanua mawazo mapya.
Hiyo inasababisha ukatili?
Of course, inasababisha ukatili.
Kwa namna gani?
Ukatili wa kiuchumi niseme kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama mwanamke haruhusiwi kutoka kutafuta kipato, haruhusiwi. Wengine wanataka, wako ambao wanataka na wako ambao hawataki kufanya biashara. Wako ambao wanataka lakini wanakosa nafasi ya kutoka. Wanazuiliwa na ule mfumo dume kwamba wewe unatakiwa ukae hapa. Wewe unatakiwa kutoka kutafuta. Mimi nitaleta. Kama sitaleta utakaa hivyo. Kwa hiyo ile inasababisha wanakuwa wanakosa haki zao, wanashindwa kufikia ndoto zao.
Hii ni kwa ajili ya wanaume wenyewe ndio wamefanya hivyo, wamewawekea hiyo misingi ya kutotoka, au na wao wenyewe pia wamejijengea tu kwamba sisi bwana ni wanawake, tunatakiwa tu kuendelea kukaa ndani.
Yote ni majibu. Yote ni majibu kwa sababu wanawake wengi, wanaume, tuseme utamaduni wetu wa Kitanzania pia unamfanya mwanamke anashindwa kufanya ndoto zake.
Utamaduni wetu wa Kitanzania, kama mmefuatilia, mwanamke anatakiwa akae tu asitafute, hiyo tamaduni hipo pia. Lakini pia kusema wanawake ambao hawataki wapo pia, ambao wanaona mimi nastahili kuletewa tu na si kutafuta, nastahili kupewa, nastahili kunyoosha mkono na si kutoka mwenyewe kwenda kuipambania fursa.
Okay. Kwa mmekuwa na hizo jitihada sasa za kuwatoa huko waliko.
Kama nilivyosema, tunatoa elimu sana. Tunafanya vikao mbalimbali mara nyingi na wanawake mbalimbali kwa ajili ya kuwafungua fahamu, kuambia bwana, wewe ni mwanamke, unatakiwa utoke, unatakiwa usimamie haki yako, unatakiwa upambane kuongeza kipato. Maana mwanamke akiongeza kipato sio cha kwake peke yake, cha jamii na familia kwa ujumla na hata taifa.
Sawa. Kwa Ndachi kule tukizungumzia ukatili kwa wanawake, ni matukio gani ambayo bado yako sana?
Matukio yapo. Kuna kupigwa, wanawake wanapigwa. Kama kuna tukio lilitokea mwanamke alipiga mpaka akauawa na mwanaume. Wivu wa kimapenzi, kwamba anataka akae ndani tu na asitoke, hata kutoka na kuongea na majirani hapana. Kwa ukatili wa kipigo upo. Na ukatili uliosema kuzuiliwa kutoka kutafuta riziki, ukatili wanaweza kusema ukatili wa kiuchumi, kumzuia mwanamke kupata kipato, hizo nao ni ukatili. Huo nao ni ukatili.
Kwenye vikao vyenu vya chama na UWT pale ni wanawake, sasa hivi inakuwa ni wanawake tupu, mnakutana.
Ndio. Wanawake tu.
Huwa mnajaribu kuzungumza mambo haya ukatili na mnayazungumza kwa sura gani?
Watu tunazungumza ukatili wa aina mbalimbali. Maana kuna ukatili wa aina mbalimbali. Kuna ukatili wa wanawake, kuna ukatili wa watoto, na hata wanaume wanafanyiwa ukatili japo wengi hawasemi, wanaficha. Kama nilivyozungumza ukatili wa wanawake huo, kuna ukatili pia wa watoto. Kwa namna moja ama nyingine mwanamke anaingia pia kwenye ukatili huo. Maana kama utamkatili mtoto, mtoto akafanyiwa ukatili aidha wa kijinsia, akalawitiwa, akabakwa, au amezuiliwa kwenda shule, au anafanyishwa kazi ya asubuhi. Maana kumfanyisha mtoto kazi ya asubuhi za nguvu kabla hajaenda shule pia ni ukatili. Pia na mwanamke anaingia moja kwa moja mule. Maana ukimuumiza mtoto umemuumiza mwanamke. Ukatili wa wanaume, wanaume wanafanywa ukatili, wanaume pia wako wanaopigwa. Wako wanapigwa sema hawawezi kutoka na hadharani na kusema kwamba jamani mimi napigwa, jamani mimi nanyimwa haki yangu ya ndoa. Huo pia ni ukatili. Na ukatili pia unamgusa mwanamke. Maana kama mwanaume atafanyiwa yote ni mwanamke naye yumo moja kwa moja. Mtoto akifanyiwa ukatili na mwanamke yumo moja kwa moja. Kwa hiyo ukatili wa watoto upo, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, watoto wanashindwa kwenda shule. Kumnyima mtoto elimu ni ukatili. Unamnyima haki yake ya kupata elimu, pia ni ukatili. Kwa hiyo tunapokutana na wanawake tunaongea mambo mengi. Tunaongea ukatili huo, tunawafundisha wanawake namna kukaa na watoto, namna kumlea mtoto akae kwenye maadili ya Kitanzania. Tunaona namna ambavyo maadili yanamomonyoka, namna ambavyo tumejisahau wazazi tukuta.
Mnawaambia nini kwenye hilo? Mimi nataka kupata tu picha. Ni nini ambacho mnawaambia hao wanawake wa Ndachi?
Ndio tunawapa elimu. Tunawapa elimu na tunatafuta viongozi mbalimbali. Tunakuwa na vikao mara nyingi, tunaalika na watu tofauti tofauti. Ustawi wa jamii tunakuwa nao. Kikao ambacho tukilipia tulikuwa na ustawi wa jamii, afisa ustawi wa jamii, tulikuwa na mama maendeleo, tulikuwa na mtendaji kata kwa ajili ya kuongea na wamama. Najua kwenye kundi la watu naweza nikaa naongea mimi kwa sababu wananijua ni mwenyekiti wao. Lakini atakapokuja mtu mwingine tofauti akaja na elimu mpya kidogo inawafungua wanawake ufahamu.
Na mnawasaidiaje sasa hawa ambao tayari unakuta wao wanapitia ukatili? Kwa mfano kama hao labda ambao wanapigwa, wanazuiliwa kutoka, mnafanyaje kuwasaidia?
Nazuiwa kutoka.
Ndio. Hao ambao wanapigwa na ambao wanazuiliwa kutoka, ziko sehemu za kwenda kuripoti. Ustawi wa jamii ni sehemu ya kwanza kwenda kuripoti, kwamba tunawapa elimu kwamba sehemu ya kwenda kuripoti, karipoti ustawi wa jamii, kaeleze tatizo lako, bwana mimi nanyanyasika 1 2 3. Kuna madawati ya kijinsia, polisi kuna dawati. Maana kama kipigo, sehemu ya kwanza anatakiwa aende ni polisi, kuna dawati la jinsia pale, akaeleze tatizo lake. Na sio kufumbia macho. Maana ukisema amepigwa, tunawaambia ukianza kupigwa kibao kimoja ukanyamaza bila kuitetea haki yako, kesho atazoea, atakupiga na atakuua kabisa. Kwa hiyo tunawapa elimu wa mama, sio kwamba wadharau wanaume, no, lakini wawaheshimu na kuangalia haki zao pia.
Kipigo, sehemu za kushtaki zipo. Kama anashinda kwenda kusema mbele, sisi tuko wazi. Anakuja kuripoti kwetu na sisi tunamsaidia njia za kupita. Mwingine dawati ya juu liko wapi? Sento hapa juu. Sisi tuko nje ya mji sana. Ndachi kama mnapafahamu ni nje ya mji sana. Mtu anaweza akawa hamjui hata huyo afisa maendeleo yupoje wa ustawi wa jamii. Hapajui ofisi yake anaanzia wapi. Kwa hiyo sisi pia tumefungua milango, mwanamke anapoona anapata unyanyasaji wa aina yoyote awe tayari kuja kwetu na tunampa njia za kupita.
Kuna kesi yoyote ambayo mmewahi kumsaidia mtu na akafanikiwa kupata haki
Kesi zipo. Kesi ya kwanza ilikuwa ni mtoto alilawitiwa, mtoto mdogo alilawitiwa, yes, mtoto mdogo alilawitiwa.
kutoka huko Ndachi?
Taarifa zikafika, tukatoa taarifa kwa kubwa zetu, tatizo likatatuliwa. Alilawitiwa mtoto wa miaka 3, baada ya mamake kumtazama mtoto, mtoto akanalalamika, mama, mama. Baada ya kumuona mtoto amefanyiwa hivyo, ndo kukaa naye karibu kumuuliza. Kumuuliza akamtaja mvulana wa miaka 12. Mvulana wa miaka 12 naye kumbe ameshafanyia watoto wengine wengi, karibia watoto 10. Unaona? Kuja kumwangalia mtoto yule mtoto wa miaka 12, kwa nini unafanya hivi? Kumbe naye anafanyia, kuna libaba linafanya nini? Linamfanyia ukatili huo. Kwa hiyo tuliripoti na swala liko linaendelea vizuri.
Kwa polisi.
Swala liko polisi linaendelea, wanaendelea kulishughulikia.
Kwa hao wanawake je?
Wanawake ndio hivyo, tunatoa na elimu. Maana mtoto kisha kutoka kalaitiwa ukabakwa, anatakiwa kuripoti polisi. Na tunawapa elimu kwamba usije ukaona mwanao amefanyiwa jambo, alafu baadaye mtuhumiwa akarudi kuja kutaka mazungumzo kwamba hebu tulimalize hili nikupe hichi. Ukifanya hivyo mzazi, tayari wewe utapata ndio kitu, lakini tayari mtoto wako ashaathiriwa kisaikolojia na kimwili pia. Maana kama ameshalawitiwa mtoto wa kiume na ukasema upokee pesa ili swala liishie chini kwa chini lisiende mbele, mtoto akapata haki yake, tayari unamnyima mtoto haki. Kwa hiyo tunapa elimu za namna hiyo pia.
Kwa maana labda ya matukio ambayo yamewahi kutokea labda ya vipigo kwa wanawake na mkayashughulikia, kuna tukio lolote la aina hiyo ambalo limewahi kutokea na mkalisimamia akapata haki yake?
Niseme wazi, wanawake wengi wanapigwa, lakini wengi wao hawasemi. Utaisikia tu pembeni pembeni, lakini ni mwenye kuja kuripoti moja kwa moja kwamba jamani mimi napigwa, inakuwa ni ngumu. Na ni hiyo kwa sababu hawana vipato, hawajatoka kutoka kutafuta pesa kutetea uchumi wao. Wanakuwa wanakaa ndani tu. Kwa sasa akipigwa anashindwa kwa kukimbilia, anasema nini? Anamwambia nani? Maana nikaenda kumripoti huyu baba amenipiga, kesho nakula wapi?
Imekuwa ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani sasa kukabiliana na haya matukio ya aina hii kwenu huko?
Kikubwa ni kutoa elimu tu, ndo tunakabiliana kwa namna hiyo, kutoa elimu na kuongea na wanawake kwamba ukiona hii imetokea toa taarifa. Kuna ukatili huo wa kupigwa, kuna ukatili wa wanawake wengine kwa sababu ya kipato wanaingiliwa kinyume na maumbile na wanaume zao. Anashindwa kuripoti, mwanaume anaambia sasa tufanye hivi ili maisha yaende. Sasa anasema sasa nitamkatalia mume wangu na, lakini hajui kwamba ni namna gani anaathirika yeye, hajiangalii yeye, anaangalia maybe watoto wake, nikiondoka hapa hao watoto namwachia nani? Umeona?
Pengine nataka kujua kama mwenyekiti sasa, wewe kwa nafasi yako hiyo ulionayo, tayari mmeshagundua na kuona kuna haya matukio ya aina tofauti tofauti, mna mkakati wowote, achilia mbali tu wa kukutana nao, kuwapa elimu, kwa sababu kuwapa elimu ni namba moja, lakini kuna ile wao wenyewe kusimama baada ya kuwa wamepata elimu. Inawezekana kuna wengine wanasikiliza wanayaacha, lakini kama mwenyekiti, kuna mkakati wowote ambao mmefikiria kuja nao, kwanza ikiwezekana labda kuwawezesha kwenye maeneo hayo ya kiuchumi, kwa sababu ukatili unakuja kwa njia hizo nyingine za kiuchumi kama hivyo, lakini kuhakikisha haya mambo sasa yanasimamiwa. Hata mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili, mmebaini amefanyiwa ukatili lakini hajataka kutoa taarifa yoyote, nyinyi wewe kama mwenyekiti na jopo lako mkasimama kuhakikisha mnamsaidia huyo mtu.
Wanawake kwa ujumla tunatoa, kama nilivyosema, cha kwanza kutoa elimu, lazima mtu atambue, ajitambue kupitia elimu. La pili tunaunganisha na taasisi mbalimbali. Tumeunganisha na taasisi ya wanawake na wanawake na uchumi wa viwanda, tayari wamepata mafunzo ya ujasiriamali, tayari wameanza viwanda vidogo vidogo. Ndachi tayari tuna viwanda vidogo vidogo takriban 20 kwa vikundi.
Tayari wanawake wanatengeneza batiki, wako wanatengeneza sabuni, wako wanaosindika, wanasindika mboga mboga, wengine wanasindika hadi mboga za visafu nini na nini, tayari kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Tumewa elimu za pesa, za elimu za fedha. Kama juzi kuna kikao hicho ninachosema, tulikuwa na afisa maendeleo, tulikuwa na bibi maendeleo kwa ajili ya kuwapa watu elimu na kwa ajili ya mikopo ya halmashauri ya 10%. Tunawaletea wanawake moja kwa moja ili watambue fursa zilizopo, wapambane, wachangamkie fursa, waepuka ukatili wowote ambao unaweza kutokea kutokana na swala la uchumi na kipato.
Ukiachana na elimu, ni kitu gani kingine ambacho wewe unadhani kinaweza kikamaliza vitendo vya ukatili?
Ni kufanya kazi. Ukatili ni kufanya kazi na wazazi kuwa karibu na watoto. Mwanamke akiamua kutafuta biashara, biashara yoyote ndogo ndogo, akaamua kufanya biashara, kwanza anajikwamua kiuchumi. Na maana moja kwa moja mwanaume hawezi akamsumbua tena kwenye swala la ukatili, kwa sababu anajua najua namna kutafuta pesa. Pia tunawaambia wazazi wawe karibu na watoto, kutengeneza urafiki na watoto, kukaa nao karibu kwa ajili ya kuepuka ukatili kwa wao watoto pia. Maana ukikaa karibu na mtoto, akawa wazi, ukawa wazi kwake, akawa wazi kwako. Atakachopitia changamoto yoyote inakuwa ni rahisi kuja kuiripoti kwa mzazi na kumwambia bwana, mama, kuna 1 2 3. Ingine ni kukagua watoto wetu. Tumekuwa busy sana kutafuta, ni swala zuri, tunatafuta na tunapiga kelele kila siku wanawake tufanye kazi. Sawa, kutafuta ni kuzuri, lakini tuwe karibu na watoto, tukague watoto wetu, tuwatengeneze watoto kuwa marafiki ili kuepuka ukatili ambao unaendelea. Maana ukatili mwingi unafanyika nyumbani. Ukatili mwingi unafanyika na watu wetu wa karibu. Anko, kijana, jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Geita huko kuna mtoto wa miaka 4 kafanywa ukatili na wachunga ng'ombe nyumbani. Huo ni ukatili wa mtu wa karibu kabisa. Unajua mimi naenda kazini, nyumbani kuna watu. Kumbe wale watu wako nyumbani sio wazuri pia kwa mtoto. Kwa hiyo tunapata elimu kama hizo, tutafute. Lakini pia tuwe makini na watoto wetu. Tuwe makini na vijana wetu. Maana hata sasa hivi ni hata vijana sasa hivi wakubwa tu wana miaka 20, 18, lakini kuna changamoto ambazo wanapitia kwa sababu hawataki kufanya kazi. Wanapata na wanataka vitu vya bure, wanadumbukia kwenye ukatili.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana. Nashukuru sana.
2025 utagombea nafasi gani?
Mungu ajalie tutapanda, maana tuenda hatua kwa hatua.
Aha. Haya, mtazamaji, ni Kigoda leo na tumezungumza hapa na mwenyekiti wa UWT tawi la Ndachi. Tumezungumza kuhusiana na masuala ya ukatili. Kuna jambo naamini umejifunza. Tupata mapumziko mafupi hapa, tukirudi ni dondoo za michezo.